Makofi hayatoshi. Anastahili, anastahili heshima. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Siku ya jana tuliona Mungu akitusisitiza tujifunze kumtazama Yesu kama Yesu, tusimchanganye Yesu na vitu vingine. Ni kosa kubwa sana la kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina lake limeinuliwa juu kupita majina yote. Jina lake lina mamlaka mbinguni, lina mamlaka duniani, lina mamlaka na kuzimu. Hafananishwi na kitu chochote wala halinganishwi. Unapomwendea jua kwamba unamwendea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Mathayo ile sura ya 16 ule mstari wa 18. Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone anaposema nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Maanake Mungu anataka kutufundisha kitu cha tofauti sana hapa. Anaposema nitalijenga kanisa langu, kanisa ni project ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya kibiashara tungeweza kusema hivyo kwamba kanisa ni project ya Mungu. Kanisa ni biashara ya Mungu. Kanisa ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu, ni malengo ya Mungu. Wapi? Duniani. Hakuna kitu kingine Mungu anahangaika nacho huku duniani isipokuwa kanisa. Hakuna kitu kingine Mungu anahangaika nacho huku duniani isipokuwa kanisa. Kwa hiyo uwekezaji wake wote kauwekeza kwenye kanisa. Na anaposema habari za kanisa, hazungumzi habari za jengo, anazungumza habari za mtu. Anazungumza habari za mtu. Wewe ni kanisa. Tukiungana pamoja ndio tunaenda kwenye jengo. Kwenye jengo ni mahali tunapokutana, lakini wewe ni kanisa. Kama wewe ni kanisa, maana yake wewe ni project ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, unaposoma kwenye kile kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 22, Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa.
ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Chini ya miguu ya nani? Chini ya miguu ya Yesu. Vitu vyote vilitiwa chini ya miguu ya Yesu. Yesu alipokufa msalabani, aliposhuka kuzimu, alipopokonya funguo za mauti na kuzimu, ni kwamba vitu vyote vilikuwa vinatiwa chini ya mamlaka yake. Ndio maana aliporudi alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Manake mamlaka zote ninazo, na mamlaka mbinguni na mamlaka duniani na mamlaka kuzimu. Na hata jina lake liliinuliwa kote mbinguni, duniani na kuzimu. Kwa hiyo hakuna mahali popote kitu chochote kinaweza kikainuka kinyume cha Yesu. Hakipo. Hakuna mahali popote kitu chochote kinaweza kikainuka kinyume cha jina la Yesu. Hata vinavyoinuka hivi vya bandia bandia vinafika mahali na venyewe vinasalenda. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu chochote kinaweza kikainuka kinyume cha jina lake. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tunakihitaji kwa nguvu ni kuelewa value, thamani, nguvu, uweza, mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu. Na ndio maana hata wenzetu wale wa upande wa pili na wao wanamheshimu na kumfahamu Yesu. Tena wakati mwingine inawezekana wanamheshimu kuliko sisi. Ila tu wao kwa mujibu wa utamaduni wao, wanamuita nabii. Kwa mujibu wa utamaduni wao. Lakini hawamfananishi na nabii yoyote. Hawamfananishi na nabii yoyote. Wanasema ni nabii wa pekee na wamempa na jina. Ukienda kwenye nchi za Kiarabu, zaidi ukienda Mashariki ya Kati, Biblia utakazozikuta zinatumika kule kwa Waarabu, wamemtaja Yesu kwa jina ambalo wenzetu wanamtaja. Kwa ukisoma Biblia usitegemee utakutana na neno Jesus. Hautakutana nalo. Utakuta wameandika Isa bin Mariam. Lakini ni Biblia. Lakini Biblia. Nini wanachotaka kutuonyesha? Wanamheshimu, wanamfahamu, wanamrecognize. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, Mungu aliponipa neema ya kwenda kule. Yeye huyu ndugu alikuwa anatoka Oman. Ananieleza jinsi wanavyofanya huduma kule Oman. Kwa hiyo Biblia inayotumika kule wanamtaja Yesu kwa jina hilo ili kuwasaidia wale, maana wanamjua. Kwa hiyo ukiwaandikia kitu kingine unakuwa umewapoteza. Kwa hiyo wanajua nguvu walizonazo, wanajua uwezo walionao, wanajua mamlaka alionayo, wanajua neema alionayo, wanajua anaponya, wanajua anaokoa. Kwa hiyo hata wale wenzetu hawana jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe huku ndio utasikia wanalitaja hili lingine, utasikia wanalitaja hili lingine. Lakini wakikaa peke yao, wanajua ukweli. Wanajua ukweli kwamba hajawahi tokea na hatatokea kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimeeleza kitu cha namna hiyo? Nimeeleza kitu cha namna hiyo kwa sababu nataka uelewe. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Sio kwa ajili ya kitu kingine. Vitu vyote viliwekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Yesu alishuka kuzimu, akapokonya funguo za mauti na kuzimu kwa ajili ya kanisa. Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ndio project yake. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alipomwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, juu ya ufunuo huu wa wewe kujua kwamba mimi ni Kristo, mimi ni Masihi wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa ufunuo huu kanisa langu litajengwa. Kwa nini? Kilichonileta huku duniani ni kanisa, na kitakachonirudisha mara ya pili ni kanisa. Kilichomleta Yesu mara ya kwanza ni kanisa. Alikuja kulitengeneza kanisa.
Alikuja kuhangaika na kanisa, akaondoka. Kitakachomrudisha mara ya pili sio kingine, ni lile lile kanisa. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Hakuna kitu kingine kitamrudisha Yesu duniani isipokuwa kanisa lake ambalo alilifia msalabani. Kwa hiyo atakuja kuwind up project aliyoianzisha. Atakuja kuwind up project aliyoianzisha. Kwa hiyo vita zote alizopigana, mahangaiko yote aliyopigana, ni sawa na baba wa familia. Ukikutana naye ukamwambia hivi, unahangaikia nini? Atakwambia familia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa mapambano yote anayopambana, mahangaiko yote anayohangaika ni kwa ajili ya nini? Ya familia. Anatafuta mali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia. Anatafuta fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu kufa kwake msalabani, kukaa kwake duniani, kushuka kuzimu, kupokonya funguo za mauti na kuzimu tu kwa ajili ya kanisa. Na ndio maana wewe kama kanisa, nafasi yako kwa Yesu ni kubwa kuliko shetani anavyokuhubiria. Yesu hana mtu mwingine wa kumsikiliza isipokuwa kanisa lake. Hana mtu mwingine wa kumtetea isipokuwa kanisa lake. Hana mtu mwingine wa kumpigania isipokuwa kanisa lake. Na hilo kanisa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na hapa Mtume Paulo anatuonyesha kwenye Waefeso, anasema vitu vyote vilitiwa chini ya miguu yake, akawekwa kuwa juu ya vitu vyote, lakini sio kwa ajili yake, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya kanisa. Na maandiko yanasema hilo kanisa, kwenye ule mstari wa 23, maandiko yanasema hilo kanisa ndilo mwili wake. Yesu hana mwili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Narudia tena, Yesu hana mwili wapi? Duniani. Mwili wa Yesu ni mwili wako. Akitaka kufanya kitu chochote duniani, mwili atakaoutumia ni wa kwako. Kwa nini? Wewe ni kanisa. Wewe ni kanisa. Kwa maandiko yanatuambia kanisa ndilo mwili wake. Akitaka kujifunua duniani, anajifunua kupitia kanisa. Akitaka kuokoa duniani, anaokoa kupitia kanisa. Akitaka kufanikisha duniani, anafanikisha kupitia kanisa. Akitaka kufariji duniani, anafariji kupitia kanisa. Akitaka watu waone matendo yake makuu, wataona matendo yake makuu kupitia kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ndilo mwili wake. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hana mahali pengine pa kuonyesha uwezo wake isipokuwa kwenye mwili wako. Hana mahali pengine pa kuonyesha matendo yake makuu isipokuwa kwenye mwili wako. Na ndio maana unaona Mtume Paulo akiwaandikia Warumi kwenye Warumi sura ya 12 anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Maana lazima uanze kujifunza kujua mwili wako. Na anaeleza Mtume Paulo anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu takatifu, ni hekalu takatifu la nani? La Mungu. Mungu hana mahali pengine isipokuwa mwili wako. Na ndio unaona anaenda mbali zaidi, anasema mtu akiharibu hilo hekalu, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali pengine Mungu anaweza kujifunua na kujitukuza isipokuwa kwenye mwili wako. Ukiona mawe yanatumika ni kwa sababu wewe umejiondoa kwenye nafasi. Wale watu walipokuwa wanaimba Yesu wakati anaingia Yerusalemu, unajua kilichotokea? Wale wanafunzi walipowazuia, Yesu alisemaje? Hawa wakinyamaza, mawe yatafanya nini? Yatainuka. Kuna wakati kanisa huwa linanyamaza.
Kuna wakati kanisa huwa linanyamaza. Kanisa likinyamaza, Mungu anaweza akatumia kitu chochote, lakini hatatumia hicho kitu kwa sababu anapenda, hatatumia hicho kitu kwa sababu anataka. Mungu atatumia kitu kingine kwa sababu wewe umeondoka kwenye nafasi, na hata kitumia kwa furaha, kwa sababu hakukifia msalabani. Mungu anataka yule aliyemfia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, ukamilifu wake, ukamilifu wake. Nataka uone hicho kitu. Kanisa ni mwili wake, moja. Mbili, kanisa ni ukamilifu wake. Sio kitu chepesi. Tafsiri yake ni nini? Wewe ni mwili wake, lakini wewe ni ukamilifu wake. Maana yake nini? Yesu anataka ajifunue kikamilifu kupitia mwili wako. Ukiona watu wanasema haijawahi kuwa namna hii, hatujawahi kuona nguvu za namna hii, hatujawahi kuona mtu anatoka salama hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu anataka kuonyesha perfection yake anapomprotect mtu wake. Watu wanaposema hii biashara hatukutegemea kama kuna mtu angeweza fanya, afu wewe umefanya. Nini wanakuwa hawajui? Wewe ni mkamilifu wake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hakuna mtu mwingine amewahi pita na gari hapa. Hakuna mtu mwingine amewahi pita na gari hapa. Tunashangaa huyu kapitaje? Ndiyo, mimi ni ukamilifu wake. Mimi ni perfection yake. Hakuna mtu amewahi kufanya kazi kwenye hii ofisi miezi 6 bila kupata matatizo. Ndiyo, mimi ni kanisa, mimi ni mwili wake, mimi ni ukamilifu wake. Hakuna mtu amewahi kununua hili eneo asipate matatizo kwenye familia yake. Ndiyo, hamjui nani amenunua. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema akavitia vitu vyote, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake. Hiyo inakusaidia kujua thamani iliyopo, thamani ambayo Mungu alikupa pale msalabani. Na Yesu hayuko tayari kuona unashindwa, hayuko tayari kuona unaanguka. Kwa nini? Kwa sababu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nini? Kwa sababu kanisa langu ni project yangu. Kanisa langu ni mwili wangu. Kanisa langu ni ukamilifu wangu. Ukielewa kitu cha namna hiyo, unavyoenda mbele za Mungu utaenda tofauti. Unavyomtafuta Mungu utamtafuta tofauti. Hautajilinganisha na watu wengine, haijalishi unachokipitia. Hautakata tamaa haraka, haijalishi unavyokutana navyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti inakwambia wewe ni project ya Mungu. Wewe ni kanisa lake. Wewe ni mwili wake. Wewe ni ukamilifu wake. Kwa hiyo haijalishi inachelewa kiasi gani, lakini at the end of the day ile perfection ya Mungu lazima ionekane kwenye maisha yako. Na ndio maana unaona maandiko yakisema wale waliokudharau mwanzoni watakuja kukuheshimu, wale waliokuinukia watakuja kukuinamia. Kwa nini? Kwa sababu lazima itokee ili ile perfection ya Mungu, ili ule ukamilifu wa Mungu udhihirike kwenye maisha yako. Kwa anaeleza, anasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wachawi wanapopambana na wewe, wanapambana na project ya Mungu. Maadui wanapoinuka kinyume chako, Wanainuka kinyume cha project ya Yesu mwenyewe. Hawajui wewe ni nani. Na ndio maana kafuatilie, ahadi zote za Mungu ni juu ya kanisa. Kwenye Agano la Kale kanisa limezungumzwa kama wana wa Israeli. Kwenye Agano Jipya kazungumza direct kanisa. Kazungumza direct kanisa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo kwenye Agano la Kale ulikuwa huwezi kumgusa Mwebrania, yani hata ufanyeje, ndivyo jinsi ambavyo kwenye Agano Jipya huwezi kuligusa kanisa. Na unaona maandiko yakisema kanisa ni mboni ya jicho lake. Mboni ya jicho lake. Anasema atakayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu hapigani vita bila sababu. Anapigana vita kwa sababu anajua amewekeza wapi. Wale ambao wanafanya biashara wanajua mahali ulikowekeza pesa nyingi, mahali ulikowekeza pesa nyingi, tatizo lolote likitokea, iwe mchana iwe usiku, unaweza ukaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukatoka na ukaenda bila kujalisha ni saa ngapi. Masaa 24 sio kitu kwa mtu aliyewekeza vitu vyake mahali. Watashangaa ni saa 9 usiku mtu ametokea hapo na kaptula. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwekezaji umefanyika hapo. Kuna uwekezaji umefanyika hapo. Maeneo ambayo watu wamewekeza sana, wameweka ulinzi wa kila namna. Nenda kafuatilie maeneo ambayo watu wamewekeza pesa nyingi. Kuna kila aina ya ulinzi. Kuna mambwa huko yanaitwa ma German Shepherd, ni makubwa kama mandama, yanazunguka hapo. Bajeti yao ya chakula ni milioni 2 kwa wiki. Kwa nini? Kuna mtu kawekeza hapo. Kuna mtu kawekeza hapo. Huwezi kuingia huko ukawa salama. Hayo mambo yenyewe hayaaminiwi, wameweka na electricity fence, fence ya umeme. Usije ukagusa. Ukigusa tu umepigwa shoti. Yaani pamoja kwamba kuna mbwa ndani, lakini bado umewekewa na fence ya umeme. Nayo hiyo hawaiamini sana, wameweka na kamera waweze kuona kila kinachopita, kila kinachoingia, waweze kuona. Nayo hiyo haitoshi, wameajiri na security ambao wanakuwepo getini. Sasa vitu vyote hivyo viko ndani, bado security. KK, Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa nini wanahangaika kiasi hicho? Wamewekeza hapo. Unisikilize. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu amewekeza kwa kanisa. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu amewekeza kwa kanisa. Usije ukafikiri Mungu anakuchukulia kawaida kama wewe unavyojichukulia. Ukishaamua kulibeba jina lake, ukishaamua kutegemea nguvu zake, ukishaamua kutegemea msaada wake, uwe na uhakika anataka kujifunua kwako, anataka kujidhihirisha kwako, anataka perfection yake ionekane kwenye maisha yako. Hana mahali pengine, hana mahali pengine. Na mchana na usiku Mungu anatafuta mahali pa kujifunua. Mchana na usiku Mungu anatafuta mahali pa kujidhihirisha. Na ndio maana unaposoma kwenye hii Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, angalia Waefeso 3:10. Anasema kwenye hii Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, anasema kwenye ule mstari wa 10, anasema hivi: ili sasa kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi kwa njia ya nani? Ya kanisa. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme, na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kadri, lile neno kadri maana yake kiwango. Kwa kadri ya kusudi la milele. Kusudi la milele. Kusudi la Mungu juu ya kanisa sio temporary. Hataki kukuhangaika na wewe leo alafu awe hana kazi na wewe kesho. Na ndio maana Yesu anapohangaika na wewe leo, anataka pia urithi uzima wa milele. Kwa hiyo makusudi yake alionayo juu ya kanisa sio temporary. Ufanikiwe ukiwa duniani na ukaurithi uzima wa milele. Lakini nilichotaka ukione ni kitu gani? Nilichotaka ukione, anasema kwa njia ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ni njia ambayo Mungu anaitumia. Kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Maanake Mungu ana vitu vingi, ana mifumo mingi, ana namna nyingi anazotaka kujifunua, ana namna nyingi anazotaka kujidhihirisha, ana namna nyingi anazotaka kuonyesha ukamilifu wake, ana namna nyingi anazotaka kuonyesha yeye ni Mungu, yeye ni mkuu. Hana mahali pengine pa kuonyesha hizo nguvu zake, huo uwezo wake, hizo hekima zake, hizo mamlaka zake, isipokuwa kwa njia ya kanisa. Na tumeona kule anatuambia hilo kanisa ndilo mwili wake, ndio utimilifu wake. Kwa hiyo anasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, iliyo ya namna nyingi, iliyo ya namna nyingi ijulikane. Kwa hiyo adui anapopambana na wewe, anajua kitu kikubwa sana kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe unapompa nafasi, unapoamua kukata tamaa, unapoamua kuchoka, unapoamua kuacha, hujui kitu unafanya. Kwa sababu hakuna mahali pengine Mungu atajifunua isipokuwa kupitia wewe. Unakumbuka kilichompata Ibrahim? Mungu alimwambia, agano langu nitalifanya na Isaka. Msubiri Isaka. No matter anachelewa kiasi gani. Sifanye agano na kitu kingine. Wao wakaenda haraka haraka wakatafuta mfumo mwingine. Wakaleta Ishmaeli. Na kweli Ishmaeli alizaliwa kwenye ile nyumba. Na kweli baba yake ni Ibrahim. Lakini maelekezo yalikuwa sio. Maelekezo sio tu Ibrahim, na tumbo litakalombeba lazima liwe limeandaliwa. Lile tumbo la Sara lilikuwa ni tumbo lililoandaliwa kwa maombi kwa muda mrefu. Limetengwa kuhifadhi huyu mnadhiri wa Mungu, huyu aliyebeba agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Wote tunafahamu alipokuja Ishmaeli katika hali ya kibinadamu, Ishmaeli alikuwa anatosha. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kibinadamu Ishmaeli alikuwa anatosha kabisa. Katika hali ya kibinadamu Ishmaeli ni firstborn wa Ibrahim, ndiye mtoto wake wa kwanza katika hali ya kibinadamu, na ni mtoto wa viuno vyake katika hali ya kibinadamu. Lakini kaangalie, Mungu anasema agano langu aliko huko, agano langu aliko huko, nguvu zangu sijawekeza huko, investment yangu sijafanya huko, neema yangu haiko huko, ulinzi wangu sijaweka huko, agano langu sijafanya na huyo. Na ndio maana ilimkosti sana Ibrahim kwenda kumwambia Mungu, na ameenda mbele za uso wa Mungu very logically, anamwambia lakini Mungu ni mtoto wangu. Anamwambia ni sawa, sijakubishia, lakini hakuna agano langu hapo, hakuna agano langu hapo. Lakini Mungu amezaliwa kwenye boma langu. Ndiyo, amezaliwa kwenye boma lako.
Mungu, mbona wengine wako hapa mamia kwa maelfu wako hapa kwenye nyumba yangu, mbona hujawafukuza? Anasema hao mimi siwatazami, ninatazama mrithi wa agano nililolifanya na wewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wote mnafahamu kilichotokea. Ishmaeli alifukuzwa, pamoja na kwamba alikuwa ni mtoto wa viuno, alifukuzwa. Nini ninachotaka kukuonyesha? The power of the covenant, nguvu ya agano. Agano ambalo Yesu alilifanya na kanisa msalabani, aliingia lile agano kwa damu. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaposoma mahali pengine anasema mfahamu ya kwamba mlinunuliwa, mlikombolewa, sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani. Mtoke katika mwenendo wenu usiofaa, mtoke kwenye hayo maagano mengine, kwenye hivyo vifungo vingine, kwenye hizo covenant zingine ambazo mmekuwa nazo. Mlinunuliwa kwa damu, kwa damu, kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo kanisa limenunuliwa kwa damu, limekombolewa kwa damu. Agano la Mungu na kanisa ni kwa damu. Na ndio maana hakuna mtu anayeweza akasimama mbele ya kanisa akafanikiwa. Ni kanisa lenyewe limeamua. Na ndio maana kafuatilia Ibilisi, mapambano alionayo ni yapi? Kanisa lisimfahamu huyu ambaye kaingia naye agano. Wale malaika walionekana wakiimba mbinguni, wanaimba nini? Wastahili wewe kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu. Ukamnunulia Mungu kwa damu. Ukamnunulia Mungu kwa damu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, ukawanunua kwa damu yako, kwa damu yako, ukawafanya kuwa makuhani, sifa za kanisa, ukawafanya kuwa wafalme, sifa za kanisa, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa ndani ya kanisa kuna ukuhani, ndani ya kanisa kuna ufalme, ndani ya kanisa kuna umiliki. Sasa shetani hataki hivyo vitu vyote uvielewe, wala hataki ujue hiyo nafasi ulionayo, wala hataki ujue gharama Yesu aliyoingia msalabani aliingia kwa ajili ya nini. Shetani hataki tufahamu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chako cha ufahamu ndicho kinachoamua kiwango chako cha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasemaje kwenye Hosea 4:6? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kinachotufanya tunaangamia sio kitu kingine, hatuna maarifa ya kujua tumenunuliwa kwa damu. Hatuna maarifa ya kujua, hana mahali pengine pa kujifunua isipokuwa kwetu. Hana mahali pengine pa kujidhihirisha isipokuwa kwetu. Hana mahali pengine pa kuonyesha nguvu zake isipokuwa kwetu. Hana mahali pengine pa kuonyesha uwezo wake isipokuwa kwetu. Hana. Yesu akishuka mahali, hana mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwa kanisa, isipokuwa kwa kanisa. Kwa nini? Alilinunua kwa damu yake, aliingia nalo agano, aliingia nalo patano. Na ndio maana saa yoyote unapokumbuka agano ambalo Yesu alifanya msalabani na wewe, na unaporudi kwenye agano, hapo hapo unapokea uwezo, hata kama ulikuwa umeondoka. Na unamuona akisema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Unafikiri anaongea na nani? Anaongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unamwona Mtume Paulo akiwa mkali anapowaandikia Wagalatia, anasema ni nani aliyewaroga? Mbona ni kama mnaacha? Mbona ni kama mnaacha kile kitu ambacho Yesu alijifunua kwenu? Mnategemea atafanya kazi na nani? Mnategemea hizo nguvu zake zitadhihirika wapi? Kwa kuna wakati mwingine kanisa linaweza likapitia hata vipindi vigumu tu kwa sababu Mungu anataka kujifunua, anataka kujidhihirisha, anataka kujionyesha kuwa ni mwenye nguvu. Wale tunaofuatilia Agano la Kale tunajua kuna wakati wana wa Israeli walipelekwa utumwani, alafu wale waliokuwa wanawatumikisha walifikiri wana nguvu, alafu baadaye Mungu akaja Akawatoa huko utumwani kwa namna ambayo kila mtu alibaki anashangaa, na wote wakasema hakika Mungu wao ni Mungu mkuu. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto, ile kwamba unapitia changamoto haina maana wewe sio kanisa, haina maana Mungu hajifunui kwako, haina maana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Ndio maana unaona mahali pengine anasema hata ukipita kwenye maji mengi, maana kanisa kuna wakati linaweza likapita kwenye maji mengi. Anasema hata ukipita kwenye mito haitakugharikisha. Anasema niko pamoja na wewe. Hata ukipita kwenye moto, moto hautakuunguza. Kuna wakati kanisa linaweza likapita popote. Kwa nini? Mungu hana mahali pengine pa kujifunua isipokuwa kwa njia ya kanisa. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego ilikuwa lazima waingie kwenye lile tanuru la moto ili wao wawe sababu ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Haijalishi moto unaopitia, Bwana Yesu anaenda kujidhihirisha kwako, anaenda kujifunua kwako. Kikubwa na cha msingi ni kipi? Saa hiyo unapopitia kwenye hilo jambo gumu, usimruhusu shetani akakuonyesha kwamba Bwana hayuko pamoja na wewe. Mwambie shetani, mimi ni kanisa. Saa usiozani Bwana anaenda kujifunua, Bwana anaenda kujitukuza, Bwana anaenda kujionyesha kuwa ni mwenye nguvu. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko anasema atatokea kama shujaa wa vita. Kuna wakati unaposoma sehemu nyingine anasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakurudia. Hakuna namna Mungu anaweza akaliacha kanisa. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ndio udhihirisho wake, ndio uthibitisho wake, ndio perfection yake. Hakuna namna anaweza akaliacha kanisa. Kwa ukifika kwenye level ya kuelewa namna hiyo, haitakusumbua unapitia kitu gani. Haitakusumbua maadui walioinuka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Haitakusumbua uovu ulioinuka mbele yako. Haitakusumbua. Siku zote utakuwa unamkumbusha Mungu, kumbuka mimi ni kanisa lako, kumbuka mimi ni mwili wako, kumbuka mimi ni ukamilifu wako, kumbuka ulisema hekima yako itadhihirika kwa njia ya kanisa. Mungu wangu, nifungulie mlango, nifanyie njia, watu hawa wanaonizunguka wapate kujua ya kwamba wewe ni Mungu, wapate kujua ya kwamba nimekutumaini, wapate kujua ya kwamba nimekutegemea. Hata katika haya ninayokutana nayo, watu hawa wapate kujua ya kwamba uko pamoja nami. Ndio maana wakina Paulo walikuwa wanapelekwa gerezani, alafu misingi ya gereza inaenda inafanya nini? Inatikiswa. There is no way, there is no way Mungu atamwacha Paulo gerezani, haiwezekani. Kwa sababu hana mahali pengine pa kujifunua na kujidhihirisha, lazima atoke huko gerezani. Wale waliowahi kuangalia movie zamani, tulikuwa tunaangalia movie, kuna mtu alikuwa anaitwa Sterling. Bwana asifiwe. Yule jamaa hafagi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haijalishi anachokutana nacho, hafi. Akipigwa risasi, mnajua kabisa kuna namna itafanyika, ataendelea na nini? Na safari. Ataendelea na safari. Akichomwa na kisu, kuna namna itafanyika, ataendelea na safari. Akipita kwenye moto, mnajua tu kuna namna itafanyika, atavuka kwenye huu moto. Ndivyo lilivyo kanisa. Ndivyo lilivyo kanisa. Haijalishi linapita kwenye kitu gani, mwisho wa siku lazima liwe na ushindi. Mwisho wa siku lazima liwe na ushindi. Mwisho wa siku lazima liwe na ushindi. Nikawaza hawa watu walitoa wapi huu ufunuo? Kwamba huyo mtu anaweza akapitia kila aina ya misukosuko, anaweza akapitia kila aina ya shida, anaweza akapitia kila aina ya matatizo, na bado mwisho wa siku akawa mshindi. Watakuonyesha akazungukwa na wanajeshi labda hata 1000, eti anawamaliza wote peke yake. Watakuonyesha amekamatwa, ametekwa, amepelekwa kwenye pango, anateswa, anaumizwa, na bado kitatokea kitu cha kumtoa huko. Kuna wakati unajiuliza hawa watu huu ufunuo walitoa wapi? Unagundua kwamba kuna mahali walipata. Haijalishi kanisa linapitia kitu cha namna gani, mwisho wa siku mteteaji wetu yuko hai. Hatimaye atasimama, hatimaye ataonekana, kwa sababu bado Bwana anataka kujidhihirisha na kujifunua kwamba ni mwenye nguvu, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane, ijulikane.
Hakuna mahali pengine itajulikana isipokuwa kwa njia ya kanisa, na hilo kanisa ni wewe. Ulinunuliwa kwa damu ya thamani. Aliingia agano na wewe, hajaingia agano na mtu mwingine. Na ndio maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Lile neno aliwapa uwezo, manake he gave them the right to become children of God. Sio kila mtu ana haki hiyo. Sio kila mtu ana haki hiyo. Ni yule tu aliyenunuliwa na damu ya thamani. Kwa unapomwendea Mungu, usimwendee kiholela. Wewe haijalishi unalia kiasi gani, jua kabisa anakusikia. Haijalishi unaumia kiasi gani, jua kabisa anakusikia. Na ndio maana alisema nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Ndani ya moyo wangu nasikia msisitizo wa kumwelewa na kumfahamu Mungu na kujua kiwango cha mahusiano ambacho anakitaka na wewe, kwa sababu kiwango chako cha kumfahamu ndio kinaamua kiwango chako cha matokeo. Ibilisi anapambana usimfahamu, anapambana usimfahamu, anapambana usijue thamani ulionayo kwake, anapambana usijue thamani ulionayo kwake. Ndio maana haijalishi nini kimekutokea, huna mahali pengine pa kukimbilia, bado lazima urudi kwenye nini? Kwenye msalaba. Lazima urudi kwenye msalaba. Kuna wakati shetani atakufanyia hila za kukutenga na Mungu. Kuna wakati unaweza ukadondokea huko kwenye mashimo. Unisikilize mtoto wa Mungu, hakuna mahali pengine penye usalama isipokuwa kwa Mungu wako. Hakuna mahali pengine penye usalama. Haijalishi umechafuka kiasi gani, rudi kwa baba yako. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, rudi tu kwenye msalaba. Siku moja Mungu alimuuliza Daudi. Daudi alikuwa amemkosea. Akamwambia sasa fanya maamuzi. Nikupeleke kwa maadui wakakushughulikie au nikushughulikie mwenyewe? Au nikushughulikie mwenyewe? Daudi alikuwa amekosea. Alikuwa amekosea. Kuna jambo alikuwa amelifanya bila maelekezo ya Mungu. Mungu akakasirika. Kwa hiyo akamuuliza swali, nikupeleke kwa maadui wakakushughulikie? Unajua kitu Daudi alisema? Alisema, Mungu, siko tayari kuangukia kwenye mikono ya maadui zangu. Nitaangukia kwenye mikono yako. Nitaangukia kwenye mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu kwako kuna rehema. Kwako kuna msamaha. Kwako kuna msaada. Nitaangukia kwako. Haijalishi shetani anakuhubiria kitu gani. Haijalishi shetani anakuhubiria kitu gani. Mwambie Mungu, sina mahali pengine pa kwenda. Nitakuja tu kwako. Nitakuja tu kwako. Maadamu damu yako ilimwagika pale msalabani. Maadamu damu yako ilimwagika pale msalabani, najua hautaniacha. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa, ili tunapoenda mbele za uso wa Mungu tuweze kuunganisha maombi yetu pia na sadaka. Siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum na tutaunganisha kwa njia ya sadaka, tutatoa kwa njia ya bahasha. Karibisha na mtu mwingine kwa ajili ya maombi haya. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Sijajua thamani uliyoiachilia ndani yangu pale msalabani. Lile agano ulilolifanya na mimi kwa njia ya damu yako likawe imara kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe, maana nimekukosea. Sijakutazama, sijakuamini, sijakutegemea ninavyotakiwa. Kwa jina la Yesu, leo huisha hiyo neema ya kukutafuta, ya kukutegemea, ya kukupenda ndani yangu kwa jina la Yesu. Na pale ambapo nimerudi nyuma, nimeacha njia yako, Bwana Yesu, naomba unirejeze tena, unirudishe tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umesema kwenye neno lako, kanisa Ni utimilifu wako. Kanisa ni ukamilifu wako. Kwa njia ya kanisa, hekima yako itajulikana, itaonekana. Umesema utalijenga kanisa lako, utalitetea kanisa lako, utalisimamia kanisa lako, na milango ya kuzimu haitalishinda. Leo kwa damu ya Yesu, kila malango ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina yaliyoinua uadui kinyume changu, maanguko kinyume changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninabatilisha hayo maanguko, ninabatilisha huo uovu, ninabatilisha huo ubaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia